Maoni ya walio wengi kuhusiana na Tundu Lissu kutangaza nafasi ya kuweza kugombea uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bado imeonekana watu wengi pia wameendelea kusapoti. Sasa Yeriko Nyerere yeye ameandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema anampongeza Tundu Lissu na Odero kutangaza rasmi nia ya kugombea mwenyekiti Chadema Taifa. Nafikiri sasa matusi dhidi ya mwenyekiti aliyo madarakani sasa Mheshimiwa Freeman Mbowe yataisha leo. Sasa tusubiri upande wa Mbowe nao atangaze nia, kisha waje na sera, wapiga kura tuzipime, tupige kura. Rai yangu mtu akishindwa uchaguzi asikimbilie chama na kuanza kulialia kuwa uchaguzi haukuwa huru na haki. Alijiandaa tangu mwanzo kwa kuwa na mizizi katika majimbo, mikoa na kanda, ndiye atashinda. Muhimu elewa wapiga kura wa uchaguzi wa Chadema Taifa ni akina nani. Ukiungwa mkono na genge lililoshindwa uchaguzi kwenye wilaya, mikoa na kanda, tambua umepigwa kabla ya uchaguzi huu. Kichekesho ni kuona CCM ndio makampeni manager wa mgombea wa Chadema. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Yeriko Nyerere amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza akasema andiko limekaa kinafsi sana. Mwingine anasema umeongea kama chao wa Mbowe kabisa. Mwingine anasema blaza, unaonekana kabisa upo upande wa Mheshimiwa Mbowe. Mwingine anasema haya ndo magenge Lissu anayoyasema. Mwingine anasema sisi upande wa A huku tunaimba na kucheza tu tukisubiri kukata keki. Mwingine anasema hapa namuona Lissu akitafuta sababu ya kutimkia CCM. Mwingine anasema huu mwandiko wa kutuhusu sisi. Mwingine anasema chao wa Mbowe katika ubora wako. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Yeriko alikuwa amekiandika. Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.